Hakuna uwezekano wa madarasa mengine kufunguliwa hivi karibuni ilivyodhaniwa. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amekana madai kwamba kulikuwa na mpango wa kufungua shule zote kikamilifu kuanzia Jumatatu ijayo. Hata hivyo, Magoha anasema licha ya maambukizi ya korona kuripotiwa katika shule chache, masomo ya muhula wa pili yataendelea kwa sasa kwa wanafunzi waliorejea shuleni. Bridget Ngana anatuanzia taarifa zetu za NTV jioni.
Katika kisa cha hivi punde, mwanafunzi wa kidato cha 4 amepatikana na homa ya korona katika sekondari ya Momando. Hali hiyo imelazimu walimu 4 na wanafunzi 14 waliotagusana na mwanafunzi mwenye COVID-19 kwenda karantini. Hata hivyo, wengine wamesalia shuleni huku wakisubiri mwelekeo wa Wizara za Elimu na Afya. Waziri wa Elimu anasema wanafunzi milioni 3 wa madarasa ya 4 na 8 pamoja na wale wa kidato cha 4 wataendelea na masomo licha ya maambukizi ya korona kuripotiwa miongoni mwa walimu na wanafunzi kwenye shule kadhaa za Nandi, Kakamega, Nairobi na Mombasa, wiki mbili tu tangu shule kufunguliwa.
It is true that we have had small pockets of breakouts, and those pockets of breakouts, like the ones in Mombasa, which necessitated certain actions, for example, the closure of the schools for 2 weeks, mirror the extent of the population in the area.
Hata hivyo, Waziri Magoha amekana madai kwamba kulikuwa na mpango wa kufungua madarasa mengine kuanzia Jumatatu ijayo.
We never gave any date. That date of 26th belonged to the media. So we never gave any date. What we said was that we were going to monitor how everything is going, and we shall make a decision, and the announcement will be made by the ministry in consultation with the Ministry of Health and Interior.
Chama cha wazazi nchini kimependekeza kufungwa kwa shule iwapo idadi ya wanafunzi wanaoambukizwa korona itaendelea kuongezeka, kauli ambayo Wizara ya Elimu imesema inaangaziwa.
We are auditing the process of the last 2 weeks. And if a decision shall be made, it will be made based on facts. Nobody is thinking of closing the schools again, and nobody is thinking of rushing to reopen the other.
Maambukizi ya korona miongoni mwa wanafunzi yametatiza mipango ya Wizara ya Elimu kuendelea na kalenda ya masomo mwaka huu. Shule nyingi hazina miundo misingi mwafaka au vifaa vya kujikinga maradhi licha ya Wizara ya Elimu kupokea zaidi ya shilingi bilioni 80 za kuimarisha miundo misingi shuleni ili kuwezesha shule kufunguliwa kikamilifu enzi ya korona. Bridget Ngana, NTV.